Naitwa Geoffrey Josephat, ni mtu wa Bukoba, maana kwamba nipo chuo cha VETA hapa Kagera kilichofunguliwa hapa karibuni. Mimi ni mwanafunzi lakini pia ni kijana mbunifu, maana kwamba nimekuja na teknolojia au mfumo wa bwawa la samaki unaotumia umeme la asili. Kilichonisukuma kubuni huu ubunifu ni baada ya kufanya utafiti au kuangalia mabadiliko ya tabia ya nchi, ikiwa maana kwamba ukiangalia kwa sasa hivi hali ya hewa, maana kwamba kuna jua na hakuna jua, na nimeangalia kwa sababu ukiangalia kule nilipotoka nyumbani kuna maji ya ziwa, pia kuna mito na mabwawa ya kawaida. Kilichonisukuma kufanya kitu kama hicho ni baada ya kuona hali ya hewa haieleweki, maana kwamba kuna mvua, hakuna mvua. Mimi ubunifu wangu kwanza, lengo kubwa la kuwa na kutengeneza au kupata ubunifu kama hivi, cha kwanza ni utusaidie kama vijana, ikiwa maana kwamba na tuweze kutoa ajira kwa vijana na pia mimi mwenyewe niweze kufika mbali kutokana na hichi ninachokifanya. Kuonyeshea kwa ujumla, hili ndio bwawa letu la samaki linalotumia umeme la asili kama linavyoonekana, ikiwa maana kwamba kwa ujumla hili ni bwawa la samaki, lakini pia bwawa lenyewe la samaki ndio kama hili hapa. Maana kwamba huyu samaki anakuwa anaishi au anakaa kwa eneo hili, lakini huku ni sehemu ambapo anapatia chakula, na hizi ni sehemu ambazo zitamsaidia samaki aweze kuishi au kukaa kwa muda mrefu kwa eneo hili. Tukianza na baadhi ya mashine, maana kwamba hapa tunaona kuna water pump hii hapa. Water pump hiki ni kifaa ambacho kinaingiza maji, maana kwamba kama hivi naangalia ni mashine namba ngapi ambayo ina lebo hapa, kutokana na mfumo ambao nimeutengeneza. Nawasha, ikiwasha ndo kitu kama hichi hapa ambacho kinaonekana hapa, maana kwamba hayo ni maji yanaingia, yakiingia nazima. Pia hii ni filter, hii inachuja. Pia tunakutana na kifaa kingine kama hichi hapa, hii ni rejeta, inatupozea maji yetu. Nasikia hapa inavyokuwa inaingiza upepo, inaingiza upepo, inakuwa inatupozea maji yetu. Maana kwamba maji yakishapozwa ndio tunakutana na kifaa kama hichi hapa, tenki. Hii inatutunzia maji yetu baridi. Ikishatunza maji yetu baridi, maana kwamba sasa ndio inakuja kuondoa kwa namna hii. Naiwasha hapa, ndio inakuja kutuletea hapa. Lakini pia na huku kuna kifaa kingine hapa inakuwa kinatupozea pia na maji kama hivi. Lakini baada ya maji haya kuingia au kufiti humu kwenye hii mizunguko, ndio tunakuja kukutana na float. Maana yake hicho ni kifaa ambacho kinatunza maji baridi, kinafanya kazi kama hivi. Ndio hicho hapa. Kiujumla lengo la kutengeneza au kuwa na ubunifu kama huu, cha kwanza mimi hapa ninaomba kufika sehemu fulani kutokana na hivi ninavyovifanya. Sawa, vinaweza vikaonekana vidogo, lakini vikiingia kwenye uhalisia ninaamini vinaweza vikawa vikubwa. Vipo vingi vingi tu ambavyo ninavyo, lakini kwa hichi ndo ambacho nimeamua kukileta au kukionyesha kwa namna hii. Vijana ambao manake kwa ujumla vijana ninawaambia wasikae sana nyumbani au wasijifungie sana nyumbani. Maana kwamba cha kwanza, maana kwamba mimi hapa niko VETA, lakini VETA maana kwamba itakufanya ujue kile unachokifanya. Kwa maana kwamba mimi nilivyo VETA, maana kwamba nilikuwa ninatengeneza kama hizi mota, ninafunga umeme, maana kwamba lakini kuna namna ambavyo nilikuwa sijui, aidha nina connect hivi, nina connect hivi, maana yake nilikuwa natumia ile hali niliyokuwa nayo, lakini kwa sasa hivi naweza kujua ninaunganishaje na nina ondoaje umeme. Yeah.